Walikuwa wamekuweka katika mikono ya shetani. Leo hii Bwana anakutoa, anakuondoa katika kuzimu, anakuondoa katika vifungo. Hautaendelea kukaa katika giza, hautaendelea kukaa katika mikono ya kuhangaika. Majina yako haitaharibiwa siku ya leo, jina lako halitachezewa siku ya leo. Bwana anaenda kulinyanyua, anaenda kukuweka katika viwango vingine. Twende kazi.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Yes. Yes. Walianguka mbele za mwana-kondoo baada ya kukitwaa kile kitabu, walianguka mbele yake wakaanza kumsujudia. Wenye kupiga vinubi wanapiga, wenye kucheza sanduri wanacheza. Ikawa mahali pale wanamsujudia wakiwa wanamwabudu, ambapo ni Yesu Kristo. Majina yako haiko kwa mikono ya shetani, iko sehemu iliyo salama. Majina yako iko sehemu iliyo salama. Majina yako yanaandikwa katika kitabu ya uzima wa milele, iko katika mikono ya Bwana. Simba wa Yuda aliye kabila la Yuda, yeye anayo majina yako, aliyeshinda mauti akatoka nje. Wakasema itawezekana, lakini alitoka nje. Wakashangaa, wakasema, wakakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Usiogope hata ukitukanwa, wakikunenea mambo mabaya, usiogope. Nataka kukwambia, unapogusa pindo la Yesu, watakusema, watakuchukiza, wataongea mambo ya ajabu kwako. Usitetemeke, simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Songa mbele, usirudi nyuma. Uko mbele penye kuna tunaenda, kuna mafanikio na kuwakatisha. Usirudi nyuma, endelea kwenda mbele, endelea kwenda mbele. Vita tunavishinda, vita si vyetu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Majina yako yako salama. Haleluya.
Amen.
Nitafutie ile biksi yangu hapa, ile nipatie kitu. Panga kiti juu ya kiti. Weka huko hiyo meza, twende kazi kabisa. Weka kiti juu ya kiti. Tafutie ile biksi yangu nipatie. Changamka, panga kiti juu ya kiti. Alex, ile biksi yangu hiyo ni ya kwako. Vipi wewe? Biksi ya kwako hivi. Wapi ile?